Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada maalum kabisa ya shukrani ambayo inakuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, huwa tunaenda mbele za Bwana kumshukuru Mungu kwa yale yote aliyoyatenda ndani ya wiki hii, lakini pia tupo katika mfungo wetu ambao pia na wenyewe utakuwa umejaa shukrani nyingi kama vile ambavyo tumekuwa tukifanya siku zote. Siku ya Ijumaa huwa ni siku ya shukrani kwa Bwana. Na nataka kabla hatujaenda kumshukuru Mungu tuyaelewe mambo yafuatayo. La kwanza, shukrani lazima itoke ndani ya moyo, ndani ya moyo. Na kama ndani yako shetani ameiba hali ya kushukuru, basi inabidi umuombe Roho wa Bwana airejeshe hali ya kushukuru ndani yako, kwa sababu swala la kushukuru ni jambo la kiroho ambalo Mungu anatarajia watu wake washukuru. Na ndio maana maandiko yanasema shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu. Ni shauku ya Mungu kuona watu wake wanashukuru. Ni kiu ya Mungu kuona kila mwenye mwili anapata muda wa kumrejea yeye muumbaji, yeye sustainer wa maisha yetu, yeye anayeweza kuyalinda maisha yetu. Mungu anatamani sana kwamba kila wakati watu wake warejee kusema, Mungu, tunatambua ya kwamba uzima wetu, afya zetu, uhai wetu upo mikononi mwako, umetupa sisi na haujauchukua bado upo, tunasema asante. Yaani hiyo ni shauku ya Mungu, kuona mtu anarejea, kuona ya kwamba sio kwamba anaishi tu, kuona mtu anarejea sio kwamba mambo yanatokea tu, yupo ambaye anawajibika kufanya uishi, ambaye ni Mungu mwenyewe. Kwa tunapoenda mbele za Bwana na kumwambia Bwana asante, Mungu anaona thamani ya uhai wetu, tunaijua thamani ya afya yetu, tunajua thamani ya kuishi kwetu. Tuone kwamba sio kwamba sisi tunaishi kwa ujanja na kwa akili nyingi, bali tunaishi kwa neema, kwamba Mungu ametupa tena neema ya kuiona siku inayokuja. Mungu ametupa tena neema ya kuiona wiki hii. Mungu ametupa tena neema ya kuona mwezi huu. Mungu ametupa tena neema ya kuona mwaka huu. Tuone Mungu ametupa neema. Jinsi unavyozidi kutambua kwamba Mungu ndio anayekuwezesha, unazidi kutengeneza miaka mingi hata uone uzee mtimilifu. Kwamba ninatambua kwamba kuwepo kwangu leo sio kwa akili yangu. Ninatambua kwamba kuamka kwangu leo sio kwa akili yangu. Kwamba umelala na kuamka ni kwa neema, kwa sababu Mungu anaweza akakufanya usiamke, na shetani pia anaweza akakuharibia usiamke. Kuna namna ambapo Mungu anaweza akaamua kukuchukua ukiwa umelala. Mungu akiamua kwamba uamke, haimaanishi ya kwamba ulikuwa mjanja kuamka, ni kwa neema. Unapowaza kwa namna hiyo, lazima itatokea sababu ya mtu kwenda mbele za Bwana kumwambia Bwana Yesu asante. Haijalishi una nini, haijalishi una mipango gani. Yaani hauishi kwa sababu una mipango fulani. Wapo waliokuwa na mipango na wakafa. Kwa hiyo tunajua kabisa ya kwamba hatuishi kwa sababu tuna mipango. Tunaishi kwa neema. Kwa hiyo tunamwambia Mungu, tunaomba neema yako izidi, neema yako iongezeke. Tunapokuja mbele zako kwa shukrani, ongeza neema yako ya maisha, ongeza neema yako ya kutupa afya njema, ongeza neema yako ya kutupa furaha na kicheko, ongeza neema yako tutembee kwa salama, kwa sababu neema inapoachiliwa, Mungu anataka watu wake waijue ya kwamba hii ni neema. Na ili uweze kujua kwamba hii ni neema, na ili uonekane umethamini, ni lazima uende mbele za Bwana ukamwambie Bwana asante. Asante. Ni jambo la kawaida kabisa ambalo hata sisi huwa tunatarajia, hata tunatarajia sisi ambao tuna watoto, tunatarajia mtoto wako kwamba arudi aone ya kwamba aseme asante tu kwa ajili hata ya chakula ambacho amekula pale nyumbani. Asione tu kwamba chakula hiki kipo ni chakula tu. Aone ya kwamba anatakiwa kumwambia baba, mama, asante kwa chakula. Anatamani, mzazi yote anatamani kuona mtoto wake akirudi kwa shukrani. Sio kwamba hastahili. Anastahili, yeye ni memba wa familia, ni sehemu ya familia. Lakini kwa nini Mungu anataka watu wake turudi kwa shukrani? Na sisi pia tunataka watoto wetu warudi kwa shukrani. Kwa hiyo tunaona Vile ambavyo watu tunakatishwa tamaa na watu wasioshukuru, na vivyo hivyo Mungu anataka watu wake washukuru. Anataka watu wake washukuru. Anaeleza shukrani kama lango. Anasema ingieni malangoni kwangu kwa kushukuru. Nini maana yake? Kuna malango ya mbinguni huwa yanafunguka, lakini sio kwamba yanafunguka kwa kila kitu. Kuna vitu ambavyo huwa vinafungua malango ya mbinguni. Kuna mlango wa rehema huwa unafunguka mtu anapoenda kwa toba, lakini kuna mlango wa baraka huwa unafunguka mtu akiwa mtu mtoaji akitoa sadaka, malango yanafunguka ya mbinguni yanafunguka. Lakini lango la Bwana pia huwa linafunguka mtu anapoenda kwa shukrani. Na kila lango likifunguka linamwaga baraka kutokana na ajenda. Unapoenda malangoni kwa toba, mlango ukifunguka wa toba unaachilia ajenda zake ambazo zinatokana na toba. Hivyo hivyo na kwenye sadaka unaachilia ajenda kutokana na ile sadaka yake umeituma, umeitoa kwa ajili ya jambo fulani, umeitoa kwa ajili ya jambo hilo, basi mlango unafunguka kwa ajenda hiyo. Lakini pia tunapoenda kwa shukrani, mlango wa shukrani, mlango wa mbinguni unafunguka pia. Sasa ajenda na yenyewe inakuwa ni ya tofauti, na ndio maana muda mwingine unapoona unaingia malangoni kwa Bwana kwa shukrani, ujue kuna yamkini tunaangalia jinsi Yesu alipoingia kwenye ule mlango alifanya nini. Tunaona kwamba alikuwa akiangalia akitafuta ongezeko. Alienda kwa shukrani, mlango ukafunguka wa mbinguni kwa ajili ya kuongeza, kwa ajili ya kuongeza. Alipoona kwamba anakabiliana na changamoto ya uhaba wa mikate na samaki, anatakiwa alishe makutano, vilivyopo ni vichache, akamwambia Baba asante. Nini maana yake? Yesu anaelewa operation ya malango, anaelewa mlango la mbinguni linafunguka kwa staili gani na kwa ajenda gani. Kwa alipomwambia Bwana asante, lango la ongezeko likafunguka kwa ajili ya shukrani, ongezeko ikashuka, watu wakala na makutano wakashiba na kusaza. Hivyo hivyo tunaona kwa Lazaro, anajua huyu mtu inabidi afufuke leo, inabidi uhai wake urudi leo. Vile ambavyo unajua kabisa biashara yako inabidi ifufuke leo, unavyoona kabisa kwamba afya yako inabidi iamke leo, unaenda mbele za Bwana kwa malango ya shukrani, unaambia Bwana Yesu, tunakushukuru, asante kwa uponyaji, asante kwa uzima, hata kama bado unaumwa. Kwa nini tunashukuru wakati bado tunaumwa? Yaani mimi ninaumwa bado naendelea kwa Bwana, namwambia Mungu nakushukuru kwa uponyaji, na wakati bado naumwa. Maana yake ni nini? Ninataka mlango wa uponyaji ufunguke, lakini hakuna namna utafunguka kama sijaenda kwa shukrani, kwa sababu shukrani inafungua malango. Kwa ni lazima niende mbele za Bwana nishukuru. Kwa unapoenda kumshukuru Mungu, ama tunapochukua hizi ajenda za kumshukuru Mungu kila Ijumaa, kuna mambo mengi sana ambayo hatuwezi kuyamaliza kuyaongea. Kila siku tutaendelea kuongea ambayo yanatokea pale mtu anapoenda mbele za Bwana na kusema asante. Sasa ajenda ambayo inakuja mbele yako, je, mtu anapozuiliwa kuenda mbele za Mungu kusema asante, ama anapozuiliwa kutoa sadaka ya shukrani, maana yake ni nini? Utaona ya kwamba shetani huwa anashughulika na lango la mbinguni, lakini hana uwezo. Shetani hana uwezo wa kulisogelea lango la mbinguni na kulifunga kama unavyofunga mlango wako wa nyumbani. Hana uwezo wa kusogelea pale. Hakuna kanuni ya shetani inayomruhusu asogee pale kwenye ule mlango ulioachwa wazi. Na ndio maana Biblia inasema hivi, nimeacha milango iliyo wazi mbele yenu, hapana awezaye kufunga. Yaani huo mlango umeachwa wazi mbele yetu, hakuna awezaye kufunga. Yaani si shetani hawezi kufunga mlango, si nguvu za giza haziwezi kufunga milango, lakini kuna namna ambapo shetani huwa anatumia mazingira ambayo sisi tunasababisha milango kufunga ya mbinguni. Yaani mlango wa mbinguni unafunga. Ukitaka kuangalia, angalia tu. Shetani anakuzuia usitoe sadaka, anakuzuia usitoe zaka. Ukisoma kitabu cha Malaki anasema ninyi mmelaaniwa kwa laana, leteni zaka kamili ili kipatikane chakula katika nyumba yangu, asema Bwana. Nimuone kama sitafungua madirisha mbinguni, nimwage baraka hata mshindwe mahali pa kuweka au la. Hapa anasema nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye mazao ya mashamba yenu. Sasa angalia, shetani hawezi enda kufunga ule mlango, ila atakushawishi usitoe sadaka, usitoe zaka.
Uone kama fungu la 10 ni uchaguzi, unaweza ukatoa ama usitoe. Uone tu kwamba anakusemesha hiyo fungu la 10 ni dogo, usitoe leo, utatoa siku nyingine. Anataka tu kukufitinisha kwa sababu ile ni ya Mungu. Hautoi kwa moyo wa kupenda, unatoa kwa ajili ya kutimiza sheria ya Mungu aliyoiweka, sheria ya rohoni ambayo Mungu anasema ni atakuwa partner wa chochote utakachokifanya kwa vizazi na vizazi. Kwa hiyo chochote ambacho Mungu amekiruhusu kije kwako, 10% sio cha kwako, ni cha Bwana. Unapokirudisha, hurudishi kwa kuwa unapenda, unarudisha kwa sababu ni ya Bwana, unairudisha. Unaenda kwa uaminifu, unairudisha, ni ya kwake. Kwa hiyo sasa shetani anataka kuonyesha kwamba hata fungu la 10 utatoa kwa moyo wa kupenda, vile unavyojisikia kupenda. Sasa utakapoona upendi na usitoe, tayari unaingia kwenye uharibifu, lango linafungwa, madirisha mbinguni yanafungwa, baraka zinafungwa, unaanza kuona magonjwa, unaanza kuona balaa, unaanza kuona mikosi, unaanza kuona nini. Maana yake shetani hajaweza kuusogelea ule mlango na kuufunga, hana uwezo huo, ila atakushawishi kwa sababu yeye anajua zaidi kuliko sisi. Yeye amekaa mbinguni, anaelewa jinsi mambo yanavyoenda, anajua kabisa akikudanganya usitoe fungu la 10, tayari milango inafungwa. Alafu baada ya hapo milango ikifungwa, inamaanisha Biblia inasema atamkemea alaye. Kama milango imefungwa kwa kutokutoa fungu la 10, inamaanisha alaye afya yako, amani yako, alaye uchumi wako hajazuiliwa. Kwa hapo ndio anaendelea kula. Kwa ni mahesabu ya kiroho, very systematic, na lazima uelewe mahesabu ya kiroho jinsi yanavyoenda. Kwa tunapoenda mbele za Bwana kumshukuru, na mtu anapozuiliwa kushukuru ana maana gani? Shetani anataka kuzuia ongezeko kwa huyo mtu. Shetani anataka kuzuia vitu visifufuke kwa huyo mtu. Shetani kuna vitu amevishikilia katika maisha ya huyo mtu. Kuna hali fulani inaendelea, labda ameshikilia magonjwa, labda ameshikilia hali ngumu ya maisha, labda ameshikilia kitu fulani. Kwa ili udhibitiwe na yeye aendelee kuwepo, kuendelea kukutesa, ni lazima akuzuie kwenye matendo ya kiroho yanayoruhusu Mungu aje pasipokuwa na kizuizi. Na moja ya tendo la kiroho ni kwenda mbele za Bwana kumwambia Bwana asante. Haijalishi unapitia mapito gani. Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo. Why? Kwa nini nishukuru kwa kila jambo? Kwa nini mimi ninaumwa alafu nishukuru? Kwa nini mimi sina pesa alafu nishukuru? Why nishukuru? Kwani Bwana tumezoea tunashukuru tukishapata. Shukuru kwa kila jambo, kwa sababu hata lile baya ambalo unaenda nalo kulishukuru, Bwana kupitia shukrani ataligeuza kuwa jema. Hata ule ugonjwa ambao unakusumbua, unapoenda mbele za Bwana, Bwana anakugeuza, anaachilia uponyaji. Yaani hakuna alienda mbele za Bwana kwa shukrani akatoka mikono mitupu. Hakuna. Na ndio maana adui anapambana sana watu wasishukuru. Na wewe kataa, usiwe mmoja wa watu ambao hawaendi mbele za Bwana kwa shukrani. Na ndio maana tunakuta ukiangalia, ukisoma maandiko unakuta Yesu anawaambia wale waliopona, wale wenye ukoma 10. Anawaambia kwamba je, hamkuponywa 10? Wapo wapi wale kenda? Ana maana gani? Anasema Bwana huwafuatilia waliotendewa kurudi kwenye shukrani. Bwana huwafuatilia, na ndio maana namba yake anaikumbuka. Anajua walioponywa ni 10 na waliotakiwa kurudi kushukuru ni 10. Lakini kuna wengine walikuwa na sababu nyingi tu. Ukiwafuata wale kenda ambao hawakurudi kushukuru, yamkini ana sababu, anajua Yesu mbona tayari anajua tu, kwani kuna umuhimu gani? Mwingine sasa nitashukuru kesho, mwingine bwana, kwani wengine kila mmoja yamkini ana sababu yake. Tungepata muda wa kuwauliza kwa nini hawakurudi kushukuru. Wengine walikuwa excited, over excited, yani amefurahi, yani badala ya kurudi kumshukuru Yesu, yeye moja kwa moja anaenda kujionyesha kwa mke wake kwamba ona, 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 angalia nimepona, mke wangu angalia. Unaona, badala ya kurudi kwa Yesu anaenda kwa mke wake. Wengine walienda kwa mama zao na baba zao, wengine walienda sehemu alipokuwa akichekwa kwamba cheki unaokoma, wameenda kusema oneni sasa. Kwa kuna sababu nyingi ambazo mtu anaweza akazuiliwa kwenda kushukuru kwa sababu tu mwingine akaona tu ni kawaida, Na wale 10, wale kenda, lazima kuna mmoja aliona ni kawaida tu. Yaani nikiomba napokea, baada nikipokea ni moja kwa moja naondoka. Kataa kwa jina la Yesu kuona vitu vya kawaida. Kataa kuona mahubiri haya ni ya kawaida. Kataa kuona ujumbe wa Biblia juu ya kutoa ni wa kawaida. Kataa kuchukulia mambo kikawaida kawaida kwa habari ya utoaji. Mwambie Bwana, nipo tayari kukutolea sadaka ya shukrani. Kataa kukaa kimya. Mwambie Bwana, nitaongea kwa habari ya kushukuru wewe. Nitawatangazia mataifa wema wako. Nitakuongelea wewe jinsi ulivyotenda. Na ndio maana Biblia inasema tutamshinda shetani kwa neno la ushuhuda. Kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwana kondoo. Neno la ushuhuda ni upi? Ni la kumwambia Bwana asante, umetenda. Hakika hapa umetenda. Mahali popote, nikupe hii siri ya ajabu sana. Mahali popote unapopashukuru, unapaimarisha. Mahali popote unapoenda kushukuru, unapastawisha. Kwa hiyo mahali popote shukuru. Kama unampenda mme wako, mshukuru Mungu kwa ajili ya mme wako, unaistawisha ndoa yako. Kama unampenda watoto wako, mshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wako, unastawisha watoto wako. Mahali popote utakapoenda kwa shukrani, unapastawisha. Kama unaipenda biashara yako, mwambie Bwana Yesu nakushukuru kwa ajili ya hii biashara. Mwambie Bwana Yesu nakushukuru, umenifanya niwe mfanya biashara mzuri mkubwa, umenifanya niwe mfanya biashara mdogo lakini mwenye mafanikio. Nenda mbele za Bwana kwa shukrani, unapaimarisha pale mahali, na huo ni ushuhuda, ni ushindi mkubwa sana. Nataka tuende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, tunakuja mbele zako kwa shukrani. Asante kwa ajili ya wakati mzuri ambao umetupa. Tunakushukuru sana kwa ajili ya wiki nzima, wiki ya mfungo, lakini tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo ambayo ni desturi ambayo Mungu aliiweka kwetu tuje mbele zako kwa shukrani. Tunakushukuru kwa mambo makubwa ya ajabu uliyotenda ndani ya maisha yetu. Roho Mtakatifu, asante kwa vile ambavyo umetenda katika afya zetu, umetenda kwa watoto wetu, umetenda kwenye biashara zetu, umetenda kwenye maeneo tunayoyafanyia kazi tulipoajiriwa. Mungu liye hai, unatenda kwenye miradi yetu. Tunakushukuru kwa wema wako na uaminifu wako. Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante kwa maana mafuta yako yamemiminika mwanzo wa wiki toka tumejiweka wakfu mpaka leo. Roho Bwana, asante kwa maana mafuta yako utaendelea kuyamimina ndani yetu hata tunapoimaliza wiki na kuianza wiki nyingine. Roho Mtakatifu, asante kwa maana umetuongoza katika kweli yote kwa wiki nzima, tunakushukuru sana. Mungu liye hai, asante kwa maana wingu lako la utukufu wako, silaha zako za rohoni ulizoziachilia tulipolala, ulipoachilia tulipokuwa kwenye safari, ulipoachilia tulipokuwa tukitembea, silaha zako za rohoni uliziachilia, na walinzi na malaika wa ulinzi walikuwa pamoja nasi, ndio maana tupo salama. Mungu liye hai, asante. Asante kwa kutuponya kwa Roho yako Mtakatifu anayekaa ndani yetu. Asante kwa amani uliyoachilia, kwa maana we ni Mungu wa amani na mfalme wa amani. Asante kwa kicheko, maana umesema utatupa burudiko. Baba, tunalibariki na kuliinua jina lako kwa majira mapya unayoyafungua kila siku kwa ajili ya maisha yetu. Baba, ninaomba rehema na neema zako zitufunike, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, tunaomba ukazichukue sadaka na kuzipokea tunazoziachilia watoto wako katika kichako cha enzi kwa ajili ya kushukuru wewe. Uzitakabali sadaka hizi ziwe manukato katika kichako cha enzi. Roho Bwana, naomba sadaka hizi kanene yaliyo mema juu ya maisha yetu, juu ya watoto wetu na uzao wetu. Mungu liye hai, sadaka zikanene mema juu ya hatima yetu na juu ya kesho yetu katika jina la Yesu. Hata tukaone mzee utimilifu uliojaa siku, uliojaa afya, uliojaa amani. Tukaone watoto wetu kwa afya njema na ushindi usio kawaida. Baba, tunalibariki na kuliinua jina lako Mungu wetu. Asante kwa uaminifu wako Bwana. Zipokee sadaka zetu za shukrani e Bwana. Pokea mioyo yetu ya shukrani Mungu liye hai. Pokea maneno yetu ya shukrani e Bwana. Vinywa vyetu havijakaa kimya. Tunakushukuru maana tunajua kama si wewe uliokuwa upande wetu Mungu wetu, na sisi tuseme leo, kama sio uliokuwa upande wetu Israeli na aseme, kama sio uliokuwa upande wetu e Bwana, Pastor Myamba na watu wake tuseme leo. Mungu liye hai, tunakushukuru sana kwa ajili ya neema na rehema zako. Endelea kutufunika, endelea kutulinda, endelea kututetea Jehova, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Unaweza ukashika sasa sadaka yako njema ya shukrani kwa Bwana.
Unapoishika hiyo sadaka, nataka uitamkie, uinene kabla haujaituma kwenye simu yako. Unapoanza kuiprocess ile ya kushika sadaka kupitia simu, unaanza kuituma, inenee, isemee kwamba hii sadaka ni kwa ajili yangu na watoto wangu, hii ni sadaka kwa ajili yangu na uzao wangu. Hata kama we ni binti ama ni kijana hujapata watoto, sema, inenee, inenee hiyo sadaka itaenda kuwaleta watoto kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, itaenda kuleta furaha. Inenee hiyo sadaka, halafu utaenda kuiachilia, umwambie Bwana, hii sadaka ninaiongelesha, lakini ni sadaka ya kukushukuru we Mungu wa kweli. Basi Mungu wangu akubariki sana. Utaiachia sadaka yako kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.